Haleluya. Nimekuja hapa kwa ajili ya kina Mama Chris kama mimi, mama mkwe. Kwa nini unataka kushindana na mkweo, mke wa mtoto wako wa kiume? Akinunuliwa handbag na wewe unataka, akinunuliwa gari na wewe unataka, wamejenga kajumba kao unataka na wewe ujengewe. Mimi sikatai, watumishi wa Bwana, kwa majira yakifika mama utafanyiwa vyote, lakini sio kila anachofanyia mke wake na wewe mama unataka. Si uliruhusu mtoto wako aoe? Hasa kama ameoa, waache watoto waishi maisha yao, usiwaondolee amani. Yaani mpaka mkwe wako anakosa raha. Unataka mkwe aanze kukuchukia mama? Umefika kwenye nyumba za watu, kuwa na adabu. Ukienda kwa Kristo tulia, angalia tu mchezo, soma mchezo my dear, soma mchezo. Ikishindikana omba kama wakukumbuki, lakini usianze kushindana. Afu naweka amri, leo tutakula kuku, leo tutakula samaki. Unajua uwezo wao, unajua mfuko wao. Saa ingine mnamchukia huyo mtoto wa watu, mkweo. Unajua pesa ambayo mtoto wako anamwachia. Tunataka mambo makubwa ambayo hata mwakiela mna tukaanagwa mambo gaga. Kwa akiela kula gwela gwalia ingoko. Gwalia esu. Eti kule kiela ulikuwa unakula hizo kuku na samaki au unaenda kusumbua tu hapo kwa mtoto wako? Nataka nguo ready made. Usimenye ready made huko. Kolonde kitili wokiangwe kitili, ukimenye kitili. Unajua kitili kibei gani? Si kitili kisibolo kanunuliwe dagaa ukule. Acha. Maana hizo kesi zimekuwa nyingi. Nawatetea sana wakina Mama Chris. Nataka tukae vizuri. Hebu soma kitabu cha Ruthi. Muangalie yule mama alivyoishi. Ngoja nikupe shuhuda huu. Huyo binti ukikaa naye vizuri, hatuombei, hatuombei. Umenielewa? Hatuombei. Ukikaa naye vizuri, ikatokea bahati mbaya Chris akaondoka kwenye ulimwengu, yule binti ataendelea kukutunza. Kuna ushuhuda wa wifi yangu. Sasa sikupataka kumuona huyo kaka yake, alikuwa na mke. Mama mkwe alimpenda sana yule mkamwana. Yule kijana akafa kwa ajali mbaya ya gari. Yale mafao yule mama ambayo alikuwa amelipwa, alimjengea mama mkwe wake nyumba. Nini, aliishi naye vizuri. Sasa huyo unamuonea kwa sababu huna haki. Akishaoa huna haki. Urithi wote wa mali ya mtoto wako ya Kirisi ni ya mke wake, sio ya mimi mamake. Hata kama nampenda kiasi gani, ni ya mke. Amemuoa jana, kesho kutwa chochote kikitokea, mali zote ni za mkamwana. Si umenielewa? Lakini ukikaa naye vizuri atakusahau. Si atakupenda, si atakutunza. Tuwe tunajiongeza wa mama mkwe wenzangu, tuleke sio, tuleke wagwetu. Mma, mnawatesa watoto wa wenzi. Hebu sasa vaa viatu. Huyo ndio binti yako. Alafu hivyo unavyomfanyia. Chris akiingia chumbani aongee na mke wako unamuita, "Gwe Chris, Chris, Isa, njoo hapa." Hey, unataka nini? Utaki wajukuu. Utaki wajukuu. Eti utaki wajukuu, sasa unamuita akiingia chumbani unamuita mje muoge, utaki wajukuu. Mniache mimi jamani. Ah. Achoka mingo katala oni wangu wetu. Mama Kristo lekisi. Soma kitabu cha Ruthi. Angalia mahusiano ya Naomi na Ruthi. Unafikiri angewatendea vibaya wangeambatana naye? Wangemfuata. Tujifunze. Biblia haijaandika pale maigizo, haijaandika pale tucheke, imeandika pale tujifunze. Allah.